Na Biblia nadhani itakutakasa. Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu. Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe? Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai wenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Ha? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi. Na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokelezea kushoto ni maisha, nikitokelezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi. Na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ona kama mtu unaogopa ogopa, watu watanionaje? Watu wanataka wakuonaje? Tangu wamekuona hiyo miaka yote wanakuonaga hivyo, wamekusaidia nini? Tokelezea kwa namna nyingine wakuone na wakusome, maana hawakusomagi. Wewe unakaa tu unaogopa wanadamu tu, na wewe, hiyo kwa kweli, macho ya wanadamu watasemaje? Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, namwambia, mbona wewe unakunywa kwa kujificha rafiki yangu? Wewe unajua bwana, wachungaji wasije wakaona. Sasa wamekukataza kuwa ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo unapokunywa ukiwa umejificha inakuwa nini? Imani yangu imekomaa kidogo lakini. Kwa hiyo Mungu anaona imani imekomaa kwako, ila kwa hawa haijakomaa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba niwe nakunywa tu? Wewe unakunywa tu. Wewe unakunywa, nakwambia sana tu. Mimi nakunywaga. Yaani mimi nikikuona wewe mchungaji kabisa unakunywa, umekuja kwenye baa alafu nakunywa, mimi nakimbia. Kwa nini unakimbia? Dunia itakuwa imeshaisha. Tu unywe wewe dunia haiishi. Nikinywa mimi dunia inaisha. Hizi biashara za kuwa unafanya mambo fulani unayopenda ndani ya moyo wako kwa kujificha ni utumwa. Na Kristo amekuja kutuandika huru. Wewe ni mwana katika nyanja zote, ishi unavyoona. Kwa sababu ukiishi ukawakosea watu fulani kwa namna fulani, wakakerwa na wewe, wakakukamata, wakakupeleka Segerea gerezani, kwani hapo sasa wamekunyima nini? Si bado unaishi tu. Wamekunyima.